Kama shirika la MCT tumedhamiria kuwa na warsha mbalimbali katika vijiji, katika miji, lakini zaidi tumejikuta katika vijiji, tuweze kuibua, tuweze kuleta uhamasishaji, tuweze kubadilishana uzoefu, tuzungumzie masuala yanayohusiana na masuala ya watoto. Hatuwezi kufikia maendeleo ya taifa, hatuwezi kujenga jamii iliyo bora, hatuwezi kuwa na jamii ambayo inaheshimiana kama hatutaweka uwekezaji katika malezi ya watoto, hasa katika ngazi ya familia.
Ongezeko la familia za mzazi mmoja. Hii ni changamoto ambayo ni kubwa katika malezi ya watoto. Familia nyingi imeacha, yani imewasusia kina mama katika malezi ya watoto. Yaani baba amempa mimba mama, anaondoka, yani harudi tena nyuma kuja kuangalia huyo mtoto. Yani huyu mama amejifungua sawa tayari, lakini huyu mtoto anaendeleaje? Anakuaje? Anakula nini? Anavaa nini? Anaenda shule, uniform anapata wapi? Viatu anapata wapi? Daftari anapata wapi? Kwa wazazi, jukumu la kulea watoto tumesema ni jukumu la wote, la baba na nani? Na mama. Lakini pia kuna wamama ambao wanaondoka, wanaacha watoto kwa nani? Kwa baba. Sasa yule unayemwachia baba, yani baba tunaamini kwamba hashindi nyumbani muda wote. Huyu mtoto mdogo nani atakayemwangalia pale nyumbani?
50 kwa 50 amekosekana mkemeaji ndani ya nyumba, ndoa zimeisha na 50 kwa 50, kwa sababu mkemeaji akitokea mmoja akikemea jambo, mama anakuwa yuko juu kwa sababu ana 50 na baba ana 50.
Akina mama na wenyewe wanachangia, kwa sababu wewe baba umerudi umekuta mtoto amesuka nywele, wa kiume wewe kavaa na hereni, wa kiume wewe ukimsemesha mama anasema huyu ni kisasa, achana naye. Unatarajia kesho itakuwaje? Unaonekana wewe baba wewe ndio mkali kuliko. Naomba kwa kweli sisi wazazi tuwe kitu kimoja katika kulea watoto wetu.
Mmomonyoko wa maadili upande mwingine unasababishwa na kutokuwapeleka watoto kwenye nyumba za ibada na kwenye mafundisho ya dini na imani mbalimbali tulizo nazo. Hivyo basi niwaombe wazazi wenzangu, walezi wenzangu, watoto wetu tuwapeleke kwenye nyumba za ibada, tuwatume kwenye nyumba za ibada kulingana na imani tulizo nazo.